Na mtumikieni kwa furaha. Njoni mbele za Bwana kwa kuimba, jueni kwamba yeye ndiye Mungu. Fanyieni shangwe dunia yote, na mtumikieni kwa furaha. Fanyieni shangwe dunia yote, na mtumikieni kwa furaha. Alituumba tuko watu wake, sisi ni kondoo wa malisho ye. Fanyieni shangwe dunia yote, na mtumikieni kwa furaha. Fanyieni shangwe dunia yote, na mtumikieni kwa furaha. Fanyieni shangwe dunia yote, na mtumikieni kwa furaha.
Nawakaribisha katika ibada ya leo, na tunapoanza wiki hii tumtolee Mwenyezi Mungu nia zetu za kibinafsi, za kipekee, za familia zetu na wale ambao wote wametuomba tuweze kuwakumbuka katika sala zetu. Vile vile tutoe nia zao, tuombe pamoja. This request praying for beatification of Sister Anna Ali. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristu utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. E Bwana, tunakuomba neema yako itutangulie daima na kutusindikiza, nayo itubidiishe kutenda mema. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Mwanzo wa barua ya Mtakatifu Paulo kwa Warumi. Mimi Paulo, mtumishi wa Kristo Yesu, mtume kwa wito wake, nimechaguliwa kuihubiri Injili ya Mungu. Mungu ameitangaza zamani kwa ujumbe wa manabii wake katika maandiko matakatifu. Ndiyo Injili ya mwanaye aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi, mintarafu mwili. Lakini mwana wa Mungu mintarafu roho ya utakatifu ndiye Yesu Kristo Bwana wetu, aliyewekwa katika mamlaka yake kwa ufufuko katika wafu. Kwake tumepata neema na utume wa kuyahubiria mataifa yote utii wa imani kwa kuliheshimu jina lake. Nanyi ni moja ya mataifa hayo, kwa kuwa mmeitwa na Yesu Kristo. Basi salamu zangu kwenu nyote mkao Roma, wapendwa wa Mungu, mlioitwa kwa watakatifu. Neema na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo ziwe nanyi.
Neno la Bwana. Zaburi ya kuitikizana. Kiitikio: Bwana ameudhihirisha ushindi wake. Bwana ameudhihirisha ushindi wake. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana amefanya mambo ya ajabu. Mkono wake wa kulia na mkono wake mtakatifu umemletea ushindi. Bwana ameudhihirisha ushindi wake. Bwana ameujulisha ushindi wake mbele ya macho ya mataifa, ameifunua haki yake. Ameukumbuka wema na uaminifu wake kwa nyumba ya Israeli. Bwana ameudhihirisha ushindi wake. Miisho yote ya dunia imeuona wokovu wa Mungu wetu. Mshangilieni Bwana nchi yote, pigeni kelele za furaha, imbeni zaburi. Bwana ameudhihirisha ushindi wake. Shangilio la Injili. Haleluya, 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 haleluya. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Wakati ule makundi ya watu yalipokusanyika, Yesu alianza kusema, kizazi hiki ni kizazi kiovu, chatamani ishara, lakini hakitapewa ishara ila ishara ya Yona. Maana kama Yona alivyokuwa ishara ya Waninawi, ndivyo mwana wa mtu atakavyokuwa ishara wa kizazi hiki. Siku ya hukumu, Malkia wa Kusini atasimama na watu wa kizazi hiki na kuwahukumu, kwa maana yeye alikuja kutoka miisho ya dunia aisikie hekima ya Suleimani, na hapa yupo yeye aliye mkubwa kuliko Suleimani. Siku ya hukumu, watu wa Ninawi watasimama na kizazi hiki na kukihukumu, kwa maana walitubu alipohubiri Yona. Tazama, hapa yupo yeye aliye mkubwa kuliko Yona. Injili ya Bwana.
Leo tumeanza kusoma barua ya Mtakatifu Paulo kwa Warumi, na baadhi ya barua ambazo ziliandikwa na Mtakatifu Paulo. Barua ya Warumi ni barua iliyoandikwa sio kwa mtu binafsi, lakini iliandikwa kwa wengi ama kwa njia ya wengi. Na hii barua iliandikwa kwa watu wa Roma. Na hii barua ni tofauti kwa sababu zile barua zingine they are actually very personal, but this letter is a general letter to the Church of Rome. Na unapotafakari kuhusu hii barua ya Mtakatifu Paulo, ni barua ambayo imejaribu kuonyesha mafundisho ya kithiolojia ambayo watu wapaswa kufuata, na hasa kanisa la Roma. Is actually a theological treatise. Na hii barua iliandikwa na Mtakatifu Paulo kwa sababu alifahamu vyema kwamba Roma ilikuwa muhimu sana katika kuhubiri kwa Injili, kwa sababu sasa aliazimia kufika katika sehemu za magharibi, na alipokuwa anaelekea magharibi alifahamu kwamba lazima aweze kufika Roma, na itakuwa kama the springboard ili aweze kufika katika sehemu za magharibi. Kumbuka aliazimia kufika mle Roma, lakini Paulo hakuweza kufika pale kwa sababu alielekea Yerusalemu mara ya mwisho, na alipoelekea mle, wakati alishikwa, alikamatwa na kuweza kuteswa, inaonyesha katika historia hakuweza kurudi. Hivyo basi hakuweza kufika katika sehemu ya Roma. Lakini alifundisha ama kuandika kwake katika barua hii ilikuwa inafundisha mambo muhimu. Kwanza kabisa alifundisha kuhusu maisha maadilifu, living a righteous life. Na alionyesha kwamba kuishi maisha maadilifu ni kuwa na uhusiano mwema naye Mwenyezi Mungu. Ametilia mkazo sana hasa katika sehemu ya kwanza ya barua hii kwa Waroma ya kwamba kuishi maisha maadilifu ni kuwa na uhusiano mwema naye Mwenyezi Mungu. Pili, ameweza kuonyesha kwamba ni kivipi wana wa Israeli wamekuwa wana wateule wake Mwenyezi Mungu, na maana ya kuteuliwa kwao ilikuwa nini, na hasa walikuwa watumike kivipi ili watu wengi wa ulimwengu waweze kuurithi ufalme wake Mwenyezi Mungu. Na vile barua ya tatu inaonyesha, ama barua sehemu ya tatu inaonyesha vile vile kuishi maisha yenye uzima, kuishi maisha yenye uzima katika ulimwengu huu. Na mwishowe anawapa buriani ama aandika barua ya kuwapa buriani wale ambao wanawaandikia. Mtakatifu Paulo katika uandishi wake alikuwa anaashiria neno lake Mwenyezi Mungu liweze kuenea katika mataifa yote. And when you look at the letter of St. Paul or the epistles of St. Paul, you realize he was very strategic in his missionary work. And in this particular case, he realized that Rome was very, very important because there are wise people there. The poetry was very common there. Watu kama Cicero walikuwa mle, watu elevu kama Seneca walikuwa mle, and he thought now it is important to let such people know about Christ because they will be very influential even in the spreading of the gospel of Christ in the entire world. Lakini kama Mtakatifu Paulo aliashiria hayo na aliazimia neno lake Mwenyezi Mungu ziweze kufika Roma, alikuwa vile vile anaashiria likifika Roma, vile vile ataweza kuendelea kuhubiri na kufika mle Uhispania, kwa sababu alifikiria kwamba neno la Mungu lazima lielekee pale. Hiyo barua imeonyesha kwa undani upendo aliokuwa nao kwake Mwenyezi Mungu katika kanisa lake Kristo, na vile vile furaha yake wakati watu wote watakapopokea neno la Mungu na kuliishi. Somo la Injili la leo tumesikia Yesu Kristo ametazama ulimwengu ama wale ambao walikuwa wanawafundisha, na alipowatazama aliona uchungu kwa sababu amehubiri sana, amewaalika wengi, ametenda mengi, lakini kizazi ambacho anachokihubiria tunasikia kwamba ni kizazi kiovu, kwa sababu wao wanatafuta ishara, lakini yeye yu pamoja nao. Wanatafuta ishara, lakini Kristo yu pamoja nao. Hilo ni jambo ambalo pengine ni ngumu sana, na unaweza pengine hata vile vile kucheka ukisikia mtu, pengine ulikuwa unakuja Nairobi Lakini wakati mtu amefika Nairobi, lakini anauliza kwamba anataka kuwa katika Nairobi. Unakuwa katika misa takatifu ambapo tunasherehekea Ekaristia takatifu, lakini unasema kwamba unataka kuwa katika ibada takatifu ya misa, na unatafuta, unasema kwamba uweze kupewa ishara ili uweze kuamini kwamba uko katika ile sherehe. Pengine umeketi hapa katika basilika, alafu uulize mtu akupe ishara ili uweze kujua kwamba umeketi katika kanisa la Holy Family Minor Basilica. Ni jambo ambalo litaonekana kwamba lina itilafu kidogo. Na ndipo Kristo anawatazama hawa na kusema kwamba ni kizazi kiovu, kwa sababu wakifungua tu macho yao wataweza kutambua Kristo yu pamoja nao. Ni kama vile katika imani na katika barua moja iliyoandikwa katika Vatican II, the Mother Church challenges us to open our eyes so that we can read the signs of the time. Ulimwengu ni kama shule ambayo imejaa ishara nyingi sana za kutuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu yu pamoja nasi, Kristo yu pamoja nasi. Hata katika liturujia, this is what we call the symbolic universe. The liturgy in the Catholic Church is a symbolic universe. It is full of signs that show us Christ is within us or with us. But sasa hata tunaonyeshwa kwamba sio kwamba tunatafuta ishara, yu pamoja nasi. Na ndipo anasema kwamba wakati wa mwisho hawa watu wa kutoka Ninawi watasimama na kizazi hiki na kukihukumu, kwa maana wao walipohubiriwa na Yona walisikia lile neno lake Mwenyezi Mungu, wakabadilisha mienendo yao, wakageuza mienendo, wakawa viumbe vipya. Lakini anasema kwamba tazama, hapa yupo yeye aliye mkubwa kuliko Yona. Changamoto ambalo tunaweza kujipatia asubuhi ya leo ni kwamba tunatambua Kristo aliye miongoni mwetu. Katika ishara za ulimwengu anatuonyesha kwamba yu pamoja nasi. Katika sherehe za liturujia anatuonyesha yuko pamoja nasi. Katika neno lake anadhihirisha kwamba yu pamoja nasi. Katika maisha ya sakramenti anatuonyesha kwamba yu pamoja nasi. Katika taifa teule la Mungu, the church, anatuonyesha kwamba yu pamoja nasi. Je, tunaamini hayo ama tunaenda kutafuta ishara mle nje aweze kutuonyesha kwamba yu pamoja nasi? Heri yule mtu anapoisikia ile sauti yake Mwenyezi Mungu, anaipokea, na anapoipokea humpa Mwenyezi Mungu nafasi katika maisha yake, akabadilishwa akawa kiumbe kipya, ili kwa kweli asiishi tena peke yake ama yeye mtu binafsi, lakini aweze kutambua kwamba Kristo yu pamoja naye. Ndugu wapenzi, tumuombe Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo ili neno lake Mwenyezi Mungu halata anapotupa kupitia kwa Mtakatifu Paulo na vile vile katika uandishi wa Injili ambapo Kristo anafunuliwa kwetu, nasi tuweze kuziweka roho zetu zikiwa tayari kumpokea na kubadilishwa, tukaweza kumtambua aliye kati yetu na hasa kumfuata yeye, ili mwishowe tuweze kuurithi uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo.
Nipokee Bwana wangu, nipokee, mbele zako niko daima, sinitupe mbali nawe mie mdhambi. Nipokee Bwana wangu, nipokee, nakupenda Yesu mwema, nakupenda, kwa hiari yako unami, usione kosa langu nisamehe, Nakupenda, uje kwangu, Yesu mwema, uje kwangu. Tumaini langu ni kwako. Vya dunia hudanganya, huumiza. Uje kwangu, Yesu mwema, uje kwangu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu kubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, pokea maombi ya waamini wako pamoja na dhabihu tunayokutolea, ili kwa matendo haya ya ibada takatifu tupate kuufikia utukufu wa mbinguni. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufana na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe ulimuumba mtu kwa wema wako, na alipoadhibiwa kufa kwa mujibu wa haki, ulimkomboa kwa sababu ya huruma yako kwa ujio wa Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake malaika husifu adhama yako, enzi hukuabudu na mamlaka hukupigia magoti wakitetemeka. Mbingu na nguvu za mbinguni na waserafi wenye heri wa kuadhimisha pamoja kwa shangwe. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukisema kwa sauti ya unyenyekevu: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. E Bwana, kweli mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakuomba vitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akushukuru, akawapa wafuasi wake, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, kitoa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Ee Mwokozi wa ulimwengu, tuokoe wewe uliyetukomboa kwa msalaba na ufufuko wako. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo na askofu wetu Filipo na wakleru wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyu Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza Kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, we Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunadhubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyoyasamehe na sisi waliotukosea, usitie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na utukufu. E Bwana Yesu Kristo, uliyemwambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Mwana kondoo wa Mungu. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Hymn 408 on page 221. Onjeni mwone kwamba Bwana yu mwema, na heri yule mtu anayemtumaini Yesu Kristu. Pokea moyo wangu, e Mungu wangu, niweze kukupenda kwa pendo lako. Unipe moyo wako, ewe Yesu mkombozi wangu, shinda kwangu nami daima kwako. Katika nguvu za giza katutoa na kutukaribisha katika ufalme wa pendo lake. Pokea moyo wangu, e Mungu wangu, niweze kukupenda kwa pendo lako. Unipe moyo wako, Ewe Yesu mkombozi wangu, shinda kwangu, nami daima kwako. Unipe moyo
Wako. Ewe Yesu mkombozi wangu, shinda kwangu nami daima kwako. Habari njema alituhubiria na kutufungulia, akatangaza mwaka wa neema. Pokea moyo wangu, e Mungu wangu, niweze kukupenda kwa pendo lako. Unipe moyo wako. Ewe Yesu mkombozi wangu, shinda kwangu nami daima kwako. Soul of Christ, body of Christ, blood of Christ, inebriate me. Water from Christ's side, wash me. Passion of Christ, strengthen me. O Jesus, hear me. Within thy wounds hide me. Permit me not to be separated from thee. From the wicked foe defend me. At the hour of my death call me, and bid me come with thee. Amen.
Tuombe. Ee Bwana mtukufu, tunakuomba kwa unyenyekevu utushirikishe umungu wako kama unavyotulisha mwili na damu takatifu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sala ya Jubilei. Baba wa mbinguni, imani uliyotupa kupitia kwa mwanao Bwana wetu na ndugu yetu Yesu Kristo, na mwali wa ukarimu uliowashwa mioyoni mwetu na Roho Mtakatifu, ziamshe upya ndani yetu tumaini lenye baraka la ujio wa ufalme wako. Neema yako itubadilishe kuwa wakulima wasiochoka wa mbegu za Injili. Mbegu hizo ziweze kutufanya upya kutoka kwa ndani ubinadamu wetu na ulimwengu wote, katika matarajio ya uhakika wa mbingu mpya na nchi mpya, ambapo nguvu za uovu zikiangamizwa, utukufu wako utang'aa milele. Neema ya Jubilei na iwashe upya ndani yetu mahujaji wa matumaini, hamu ya hazina za mbinguni, na neema hiyo ieneze furaha na amani ya mkombozi wetu duniani kote. Kwako Mungu wetu unayetukuzwa daima, utukufu na sifa milele na milele. Amina. Sala ya kutangazwa mwenye heri mtumishi wa Mungu Kardinali Maurice Michael Otunga. Ee Mungu, ulimpa nafasi mtumishi wako Kardinali Maurice Michael Otunga Neema ya kuwa mchungaji na mfano mwema katika huduma ya kanisa na kumfanya ishara ya unyenyekevu na upendo kwa maskini na wasiojiweza katika jamii, wakati huwa akijinyima na kujitenga na anasa za dunia. Twakusihi ukubali ili tupate kujifunza pia kuitikia kwa uaminifu na mahitaji ya wito wa Kikristo, kugeuza nyakati zote na hali ya maisha yetu kuwa nafasi ya kukupenda wewe na jirani zetu kwa furaha na wema, na kuutumikia ufalme wa Mungu kwa unyenyekevu. Tunakuomba mtengee mtumishi wako Kardinali Otunga sehemu katika utukufu wa mbinguni, ambao ni ahadi kwa wale waliokuhudumia vyema. Kupitia kwa maombi yake, libariki kanisa, nchi yetu, familia zetu, na utujalie neema tunayoomba kwa unyenyekevu, hasa kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kabla ya baraka ya mwisho, ningependa kushukuru Father Mimo ambaye amejiunga nasi katika ibada hii ya misa. Father Mimo anahudumu katika parokia ya Mtakatifu Yosefu Kahawa Sukari. So karibu sana Padri kwa kujiunga nasi katika ibada hii ya misa. Bwana awe nanyi, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.
Holy Virgin, by God's decree, you are called eternally, that he could give his Son to our race. Mary, we praise you, ever full of grace. Ave, Ave, Ave Maria. By your faith and loving accord, as the handmaid of the Lord, you undertook God's plan to embrace. Mary, we thank you, ever full of grace. Ave, Ave, Ave Maria.